Popote ulipo mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Mtazamaji, kama ambavyo unajua, ujenzi wa kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro umefikia asilimia 60 na kutoka mkoani Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida ukifikia zaidi ya asilimia 13. Mtazamaji, hii leo tunakwenda kukuonesha mambo mazuri. Kubwa zaidi ni ujenzi wa stesheni kubwa kabisa ya kisasa ambayo inajengwa hapa stesheni kuu ya Dar es Salaam, lakini pia na ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 2.5 ambalo treni itapita kwa juu. Mtazamaji, haya na mengineyo mengi tu utakwenda kuyafahamu hii leo. Mimi naitwa Beni Mwanantala.
Reli yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Mtazamaji, nimemwalika mhandisi mshauri mwelekezi kutoka kampuni ya Corel Joint Venture ambao hawa wanaosimamia mradi huu katika masuala mazima yote ya ushauri juu ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Huyu ni Engineer Chedi ama mhandisi Chedi Masambaji. Karibu sana engineer.
Asante sana.
Engineer, kwanza habari za siku nyingi hatujaonana kwanza. Kwa muda mrefu.
Asante, habari njema kabisa.
Na ni kweli ni njema.
Ndio.
Engineer, tuambie hapa tupo katika station. Tupe picha nzima ya station yetu inavyokwenda ujenzi wake kwa ujumla.
Kwa kweli kama unavyoweza kuona ujenzi umeshika kasi kabisa. Sasa hivi ndo tumefikia floor ya pili ya hili jengo la station ambapo abiria watakuwa wanaishuka au kuja kuingia kupanda kwenye treni. Vile vile kama tulivyokueleza kwa kabla, station yetu kutakuwa na miundombinu mingine, kwa mfano sehemu za biashara, sehemu za chakula, sehemu za mabenki. Kwa hiyo wasafiri pia watakuwa wakifika hapa, itakuwa sio kwa ajili ya abiria tu, pia kwa huduma nyingine, kwa mfano huduma binafsi kama ulivyosema, pia kutakuwa na ofisi wenyewe TRC pia watakuwa na ofisi zao hapa. Ndio. Na vile vile kutakuwa na abiria wa treni ya kawaida ambayo tunasema meter gauge. Kwa watakuwa wanatumia jengo hili hili hasa sehemu ya chini au tunasema ground floor. Ndio.
Aha, yani wale wa meter gauge kwa maana ya treni yetu ya zamani wao watakuwa wanaingia humu kwenye station, lakini wataishia hapa, wanaingia kwenye treni ya meter gauge. Ila wale wa standard gauge ndio wanakuja wanaingia, alafu wanapanda kwa lift kwenda floor ya kwanza.
Floor ya pili.
Floor ya pili.
Floor ya pili.
Embu ielezee hiyo kidogo engineer.
Ya, ni kwamba watu wa standard gauge, treni ya standard gauge itakuwa inakuja kupitia hilo daraja letu la juu, daraja la kilomita 2.5. Kwa hiyo ukiangalia itakuwa ni sehemu ya juu. Kwa ili waweze kutushuka kwenye treni, wakishuka kwenye treni watakuja kwenye station yetu ghorofa ya pili. Wakifika ghorofa ya pili watashuka na ngazi au watatumia lifti au hata zile ngazi za umeme ambazo zinatembea. Kwa hiyo kuna namna tatu. Yaani ni abiria wenyewe watakuwa wanaamua watumie njia gani, kushuka chini au kupanda juu. Ndio. Kwa hiyo sehemu ya chini itakuwa ni kwa ajili ya abiria wa meter gauge train ya zamani, pia commuter train. Watu wanaenda Pugu, watu wanaenda Ubungo, nao wote watakuwa wanatumia sehemu ya chini, treni yetu ya kisasa. Na vile vile kumbuka vile vile kama nilivyokuambia huko kabla, upande wa mbele ambako kuna barabara yetu kubwa ya Sokoine, kutakuwa na hii barabara inajengwa inakuwa na barabara ya mwendokasi awamu ya pili. Kwa vile vile itajengwa kituo au tunasema terminal kwa ajili ya mabasi ya mwendokasi. Kwa hiyo mtu anaweza kupanda mabasi Ubungo ya mwendokasi akaja kushuka hapa akaingia kwenye treni akasafiri. Hata akishuka anaingia mabasi, atapanda mabasi ya mwendokasi anaenda zake kwa Gongo la Mboto kama ikishajengwa awamu ya tatu, au akaenda zake Ubungo au sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hiyo kitakuwa kituo kikubwa sana kwa ajili ya usafirishaji na pia watu kufanya shughuli zao binafsi.
Engineer, turejee sasa katika maendeleo ya ujenzi wa station yetu. Labda imefikia asilimia ngapi kiutaalam kabisa?
Kiutaalam kabisa unachoona sasa hivi tunasema kiutaalam ni structure. Unaona, au ndio muhimili wenyewe wa jengo la station. Kwa hiyo imefikia asilimia 38 ujengo wa hili maendeleo ya hili jengo, hii structure. Lakini kama ni finishing pamoja na mambo ya umeme, mambo ya condition, ukichanganya kwa ujumla kabisa ni asilimia 10. Kwa sababu hizo kazi na zenyewe zinaendelea kwa sasa hivi ila huwezi kuziona hapa. Kwa mfano mkandarasi ameshatoa order kwa ajili ya zile glasi, ameshatoa order kwa ajili ya lifti, kashatoa order kwa ajili ya transformer substation ya hapa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ukichanganya kila kitu mpaka siku mna TRC mnakabidhiwa funguo ni asilimia 10. Lakini kwa structure kama structure ni asilimia 38.
Hii ndio station kuu ya Dar es Salaam. Tunahama hapa mtazamaji, twende sasa mtazamaji tukaziangalie nguzo ambazo zinajengwa zitakalolibeba daraja hilo na daraja kwa ujumla kwenda kuliangalia. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja, usitoke mtazamaji. Endelea kuwa nasi.
Kwa taifa letu Tanzania.
Asante mtazamaji wa TRC Reli TV, tunaendelea katika mazungumzo yetu kutaka kujua daraja letu lile la treni ya umeme ambalo linaanzia station kuu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo lenye urefu wa kilomita 2 limefikia asilimia ngapi, ujenzi unakwendaje? Na hapa ninaye engineer, bado ninaye engineer, Engineer Chedi Masambaji. Engineer, labda tuangalie, naona kuna maeneo ambapo ukiangalia kilomita 0 mpaka karibu mita 800 hivi katika daraja hili lenye urefu wa kilomita 2.5 kuna nguzo nene zaidi. Maana yake tafsiri yake ni kwamba treni zitakuwa ngapi hapa juu zimepaki?
Hapa kutakuwa na njia mbili. Ndio, kwa wakati wote ule treni mbili zinaweza zikasimama. Ndio.
Kwa hiyo treni zitakuwa mbili juu. Ndio maana nguzo hizi zimekuwa nene zaidi. Hebu tupe ubora wa hizi nguzo kwanza. Zimetengenezwaje, yani ubora wake?
Ya, hizi nguzo zimesanifiwa vizuri sana na kuhakikiwa kuhakikisha kwamba usanifu umefanyika sawa sawa. Vile vile hizi nguzo zimetengenezwa kwa njia kwa zege. Hilo zege material yote imepatikana Tanzania. Na kama unavyoona hizi nguzo upande huu, nguzo moja ina cubic mita za ujazo takribani 100. Kwa hiyo unaongelea utani karibia 210 kwa nguzo moja. Ni nguzo kubwa sana. Na pale kama unavyoona juu ni kofia. Kwa mfano upande huu ambako kofia zimeshakwisha. Kofia moja nayo ina ujazo wa cubic mita kama 105. Kwa hiyo unaongelea kofia moja na uzito takribani cubic mita 240. Kofia moja tu. Na pale juu kofia tutaweka milunda. Na kila kofia tutaweka milunda takribani 8. Na mlunda moja una uzito wa tani 60. Kwa hiyo unaweza kuona kila nguzo mbili zabeba tani takribani 560.
Hebu ngoja kwanza engineer. Umesema kwamba kile kitako tunachokiona pale, mtazamaji unaweza ukakiona kile ni kitako ambacho kuna kitu kama kinakuja kuingia pale baina ya nguzo na nguzo, ambapo kutoka nguzo moja kwenda nguzo nyingine ni karibu mita 25 hivi.
25.
Kwa hiyo vitapachikwa pale vile vipande milunda tunaita 8, ambapo moja kama ambavyo tunaiona hii tunayoishika hapa mtazamaji, kama ambavyo tunaishika hii hapa, hii tunayoishika hii ina tani 60.
Milunda 8. Ndio.
Kwa hiyo zikiwa 8
Ndio, tani 500 480.
480, kwa hiyo zinapachikwa pale.
Ndio. Ndio.
Na engineer, sasa tumefikia asilimia ngapi daraja letu?
Kwa upande wa daraja tunaenda asilimia 80 sasa hivi. Kama unavyoona daraja kama daraja lenye hizi kazi za zege, milunda, jamvi, asilimia 80. Ndio. Lakini ukiweka kazi kando kazi za umeme, kazi za mawasiliano, lakini kama daraja lenyewe kazi za zege kwenye asilimia 80. Na vile vile kama unavyoona kazi zote za nguzo za chini au pile imekamilika asilimia 100. Kwa hiyo sasa hivi vitako ni karibia asilimia 96. Vitako vyote vimeshakamilika. Bado vitako kama 4 5. Kwa upande wa nguzo za chini tumeshaweka chini nguzo 750 zile piles katika kipande cha kilomita 250, nguzo 750. Na vile vile nguzo za chini piles, lakini hizi nguzo kama unavyoona zimekaribia nguzo 90 tumeshafikia. Ndio.
Ambapo daraja hili lina nguzo 100.
Ile nguzo 100.
100. Okay, na madaraja mengine yakoje engineer kwa jumla kutoka kwa kipande cha Loti 1 kuanzia hapa kilomita 0 mpaka kilomita 300 Morogoro? Madaraja mengine yakoje, kwa mfano lile la Ruvu pale
Pale bonde la Ruvu kuna madaraja 8 yanajengwa. 8 yatakamilika mpaka ikamilike itakuwa madaraja 8. Na kazi ya ujenzi pale inaendelea kwa spidi kubwa sana. Na sasa hivi kama ukifika pale utakuta daraja kubwa la mita 160 linakaribia kukamilika. Lakini mengine itakuwa ni mita 40, mengine mita 60, lakini ile kubwa zaidi linakaribia kukamilika sasa hivi, ambalo linakatiza ule mto wenyewe, mto Ruvu. Ndio.
na limefikia asilimia ngapi pengine?
Lile sasa hivi kwenye asilimia 70 tumefika.
Asilimia 70.
Ndio.
Kazi imeisha hiyo engineer.
Kabisa.
Do.
Lakini pale kuna madaraja 8, kwa lile ni la kwanza kubwa.
8. Lile la kwanza.
Na kuna mengine matatu ujenzi unaendelea.
Okay, engineer, sasa hamu ya Watanzania wengi, mimi na twende engineer utupeleke tukashuhudie daraja lenyewe. Maana nimeona kuna kipande kama limekamilika. Nataka tukalione tukiwa juu ya daraja lenyewe. Yaani kuna tuone ile mandhari ya daraja lenyewe likionekana. Mtazamaji, niko na engineer Chedi Masambaji, tunakwenda kuangalia daraja, tunakwenda kupanda juu ya daraja likiwa limekamilika kabisa kwa juu. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia. Karibu mtazamaji uweze kuona mambo mazuri ambayo yanafanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hapa ni kazi tu. Engineer, twende kazi.
Kwa sura mpya ya shirika la reli Tanzania.
Wow, mtazamaji, tulikuahidi kwamba tutapanda juu ya daraja. Nipo na mhandisi hapa Engineer Chedi Masambaji kutoka Corel Joint Venture, ambao hawa ni washauri waelekezi katika mradi huu. Mtazamaji, kwa nyuma yangu nashuhudia jiji la Dar es Salaam. Pale ndio mjini katikati ya jiji, na Reli hii kwa maana daraja hili limeanzia kilomita 0 karibu kabisa na hayo magorofa unayoyaona pale ni station kuu ya zamani, lakini inakwenda kuwa mpya na ya kisasa. Mtazamaji, tupo juu ya daraja, kwa kweli linapendeza sana, linapendeza kweli kweli. Engineer, unalionaje daraja engineer?
Kama unavyoona kwa kweli maendeleo ni mazuri, ni makubwa kabisa. Kwa kiasi kubwa tunaweza kusema tunakaribia kumaliza hili daraja kwa sababu kazi zote ngumu kubwa zilishakamilika. Kilichobakia sasa hivi ni kazi ndogo ndogo tu.
Kazi ndogo ndogo zimebakia. Labda engineer tusaidie, maanake tunaona hapa kuna uwazi mkubwa hapa. Kinachofuata hapa ni nini?
Kinachofuata hapa tunaweka kwanza zege na tabia ya kunyonya maji zege. Kwa hiyo tunachofanya sisi ili kuhakikisha zege yetu inakuwa kavu, tutaweka utando wa lami. Utando wa lami. Kwa Kiingereza tunasema au waterproofing. Kwa hiyo ule utando wa lami unaanzia pale juu. Tukishasiliba na utando wa lami, kinachofuata tunaweka ballast au zile kokoto. No, baada ya kokoto tunaweka mataruma. Baada ya mataruma basi ni reli. Kwa hapo kwa kiasi kubwa, baada ya reli tunakuja tena kufanya kitu, tunashindilia reli. Kitaalamu tunatumia neno linaloitwa tamping, ambapo inakuja mashine inashindilia kokoto, inanyosha reli, inaweka usawa kwa leveling na kunyosha. Basi baada ya kufanya hapo, kinachofuata inakuja tunakuja kuweka huko kama unavyoona hii mitaro huko.
Okay. Kuna mitaro hapa, ngoja tuione. Kuna mitaro mtazamaji, iko pembeni humu. Hii mitaro.
Hii mitaro kazi yake kubwa sana ni kwa ajili ya kuweka nyaya za umeme, nyaya za mawasiliano na kadhalika. Na vile vile pa juu tutafunika. Tukifunika juu ni kwamba itasaidia kwamba hii itakuwa ni njia ya watu kupita kwa mguu kama ikitokea dharura. Vile vile wakati wa matengenezo ya dharura au matengenezo ya kawaida au ukaguzi ule wa mara kwa mara au tunaita inspection, ndio atakuwa anapita huku.
Labda wanafunua wanafunika, yes.
Lakini usione hivi kwa ajili ya maintenance hata kutembea au ikitokea dharura. Na vile vile huku tutaweka kizuio upande huku ili mtu akipita asiweze kuanguka. Ndio, kwa hiyo sawa sawa.
Support ambayo atakuwa anamsupport akitembea.
Sawa sawa. Sema mtu anaweza akashika mkono ikamsaidia pia asiweze kuanguka. Na hii ni pande zote mbili, upande wa kushoto na pia upande wa kulia. Ndio, ndio.
Haya, mtazamaji, kwa kweli nimshukuru sana engineer. Labda engineer, la mwisho tu, la mwisho kwa haraka haraka kabla sijamaliza katika taarifa zetu ambazo tumekuwa tukizitoa hizi za mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge. La mwisho naambia nini wananchi wa Tanzania na wanaokutazama hivi sasa?
Kwa kweli naweza kusema tunashukuru ushirikiano tunapata kwa kila mtu, serikali yetu, ushirikiano ni mkubwa sana. Pia TRC mko nyuma yetu, bega na bega, mnashirikiana na sisi, kwa sababu bila ushirikiano wenu kwa kweli si rahisi kufanya mambo makubwa kama haya. Na kama unavyoona mradi kwa kweli unaenda vizuri sana. Hausimami, haujasimama hata chembe. Unaenda vizuri sana.
Mtazamaji nikushukuru sana, engineer nikushukuru sana. Asante sana. Mtazamaji nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nami katika taarifa hii ambayo tumekuletea kwa kina zaidi ujenzi wa station ya kisasa ambayo unakwenda vizuri, lakini ujenzi wa daraja kubwa kabisa na refu kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, daraja hili lina urefu wa kilomita 2.5. Treni sasa itapita kwa hapa, itakuwa inapita hapa juu na kwenda mpaka kilomita 0 pale stesheni. Daraja hili mtazamaji, mbali na kwamba itasaidia treni kupita, lakini litakuwa ni sehemu ya utalii. Mimi naitwa Beni Mwanantala, kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, nikushukuru sana mtazamaji. Hebu tazama kazi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli.